Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch sasa hivi tunavyozungumza ameweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na sisi tukaona why tusikusogezee. Tunafahamu kabisa kwamba jana kwa wale wanafamilia Together tulioleta story ilikuwa ni asubuhi kabisa, ambayo ilikuwa inamuhusu mtoto wa Tanasha Donna Oketch, Nasibu Junior au NJ.
NJ.
Ya kwamba NJ bwana Tanasha Donna Oketch kaweza kumposti na alikuwa anazungumza pale kwamba huyu mtoto bwana akaweza kukamilisha miaka
Miezi 10.
Kumradhi jamani, si miaka, ni miezi 10.
Miezi.
Ya mtoto kaweza kukamilisha miezi 10 na tarehe 2 mwezi wa 10 anaenda kukamilisha mwaka mmoja, maanake anakamilisha miezi 12 ambapo atakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa yeye pamoja na babake mzazi.
Mwaka mmoja pamoja. Babake atakuwa anamzidi miaka 30.
Babake anamzidi miaka 30.
Atakuwa anamzidi miaka 30.
Kawaida kabisa hiyo.
Ya, kawaida kabisa. Kwa hiyo mtoto na mwaka mmoja, baba na miaka 30, yaani 31. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea mbele, au sio? So hicho ndo kitu ambacho hata sisi tuweza kukutonya, na by the way tukaweza pia kukusogezea comment za watu kwamba watu wanasemaje na nini. Na sasa hivi tena Tanasha ameamua tena kuposti tena moja kati ya picha ambayo jana tuweza kukupostia, ambayo tulikuwa tunamuelezea sasa kwamba mtoto anakamilisha miezi 10 na nini. Tanasha ameweza kuiposti hiyo picha na akaja akaandika ujumbe, na huu ujumbe kwa kweli umeleta gumzo kubwa. Naona watu wengi ambao wametiririka komenti zao tofauti tofauti. Unajua iko hivi, Mama Dangote huyu mtoto waga anamuita Tomkaka kichwa kikubwa. Na baada ya kumuitaga hili jina kwa kweli ilileta gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakaanza kusema kwamba Mama Dangote anamtukana yule mtoto, kwamba hata kama bwana mtoto umpendi, si kumuita kichwa kikubwa.
Kabisa. Anamtukana mtoto. Sio kumwita kichwa kikubwa.
Unapomuita mtu kichwa kikubwa, maana yake unakuwa na mtusi.
Yeah.
Yaani watu wanachukulia kwamba Mama Dangote amemwambia kitu ukweli. Hilo maana yake ni tani la ukweli kwamba yule mtoto kweli ana kichwa kikubwa, alafu Mama Dangote akamuita Tomkaka kichwa kikubwa.
Amemtukana.
So Mama Dangote akaamua atoe ufafanuzi. Yaani mtoto wako mwenyewe, lakini watu wanakuvagaa mpaka unaamua kutoa ufafanuzi.
Wanakupambania.
Ikabidi sasa atoe ufafanuzi kwamba jamani, sijamtukana huyu mtoto, lakini nimemuita Tomkaka kichwa kikubwa kwa sababu ndo jina ambalo hata Diamond kipindi kwa mtoto mdogo tulikuwa tunamuita Tomkaka kichwa kikubwa, kwa sababu pia na yeye alikuwa na kichwa kikubwa kama NJ jinsi alivyo, unaona.
Kama NJ.
Basi watu wakawa wanaelewa elewa, ndio maana hata Mama Dangote pia akawa anajisafisha kwamba Diamond akiposti picha anaenda pale na comment anasema kichwa kikubwa, Tomkaka kichwa kikubwa.
Kweli.
Sometime pia Mama Dangote anachukua picha za Diamond anaziposti alafu anasema Tomkaka kichwa kikubwa, maana yake akataka kuaminisha watu kwamba hata Diamond pia aga anaitwa kichwa kikubwa.
Kwamba hata Diamond anamuita kichwa kikubwa.
So watu wakaanza kusema kwamba kichwa kikubwa chenye akili. Kwa hiyo ikabidi wajazilizie ka neno pale kwamba basi hata kama ni kichwa kikubwa lakini kichwa kikubwa chenye akili.
Yeah. Chenye akili.
Sasa Tanasha Donna Oketch ameposti picha kama ambavyo unaiona hapo, na akaja akasema kwamba my lily man, why the long face, na kwamba mwanaume wangu kamili.
Mm.
Kwa nini bwana una long face? Mtu akikwambia una long face maana yake nini?
So una uso mrefu pana.
Una uso mrefu au una uso mpana? Au sio?
Kwa sasa unajua sometimes wanatofautishaga, wanashinda kutofautisha kati ya urefu na upana.
Na upana.
Ndio maana tu Kiingereza na maana tukutumia long face akiwa anamaanisha uso mpana au uso mrefu.
Au uso mrefu. Ya, kwa maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch na yeye kwa mara yake ya kwanza inavyoonekana ni kwamba akakubaliana na maneno ambayo Mama Dangote alikuwa anamuita huyu mtoto, au sio?
Yeah.
Kwa sababu yeye amesema long face, sura pana.
Kwa maana kama long face na kichwa maana yake ni kikubwa.
Maana yake kitu kikubwa, yes.
Kweli. Oh, yeah.
Au sio jamani? Au uongo wala together?
Wasije tena mkaanza wakamwandama tena si yeye mwenyewe mamake mzazi kasema mtoto ana long face.
Yeah, ana long face, ana uso mpana.
Unajua sasa hivi naanza kumuona kumbe unajua bana maisha inabidi tuache kufuatia maisha ya watu. Unajua leo ndo nimekaa nikaanza kuangalia picha vizuri. Huyu mtoto anafanana na Nillan. Unajua hebu angalia tu kwa makini. Yaani ukimwangalia unamwona sasa Nillan huyu hapa anakuja anakataa.
Anakataa.
Yaani masikio ukicheki masikio alivyokaa na uso ulivyokaa alafu amenyoa kisharobalo mtoto huyu. Unaona nywele ameacha juu pale.
Hajanyoa, amenyolewa kisharobaro.
Amenyolewa kisharobalo na mamake.
Maana yake yeye hajui chochote.
Mtaka mninyoe hivi mtoto wangu sikaonekane kabisho. Kamekuwa sasa unaanza kuona sura ya Nillan inakuja na unajua watu wasema wanataka kufanana fanana na Nillan, alafu unacheki mdomo kama babake, macho kama babake, lakini masikio yanajikunja kama ya Nillan.
Huyo mtoto anafananisha na nini kweli? Okay.
Kwa hiyo unaona kidogo hii hao ni ndugu.
Yale maneno kwamba mara Nillan alikuwa hivi ya kwa wale wote ni mtoto wa Chibu, na Chibu anajivunia kuwa na mavijana, ana mavijana matatu ambayo atakuja mlinde baadaye.
Damu fuata mkondo. Hiyo ni damu moja.
Kila matatu.
Mavijana? Si mengi.
Mavijana matatu ni mengi sana na kabinti kamoja. Kwa hiyo bana
Alafu nasikiaga kwamba mwanaume, yani unapo, yani mwanaume yani mpaka mwanamke kuja kupata ujauzito akazaa mtoto wa kiume, maana yake ni kwamba baba ulitumia nguvu nyingi sana.
Tumia nguvu nyingi sana. Ya sana.
Ni tofauti na mtoto wa kike. Mtoto wa kike nasikia hata kama ukiwa umechoka choka.
Mtoto wa kike tu hivi.
Ndio maana sasa hivi duniani hapa kuna watoto wengi wa kike kwa sababu wanaume wanafanya kamoja anatosha kabisa.
Mwanangu Tulia.
Lakini ukikamia show anatoka wa kiume.
Unajua watoka zamani, lakini kisayansi mimi sidhani, huwa siamini kama hicho kitu inawezekana. Kwa sababu wanasema kwamba zipo ambazo zinakuwa zina lifespan kubwa kati ya X, C na X na Y, zile yani za kike au za kiume ambazo zinakuwa na life
Yani ambao yani X X X X inakimbia chap lakini inawahi kufa, ambao ni ya mwanamke.
inaishi, alafu na Y kufa, ambayo ni ya mwanamke.
Lakini Y yenyewe inadumu kwa muda mrefu, lakini ina mwendo wa polepole.
Kwa hiyo inatembea mdogo mdogo.
Inatembea mdogo mdogo.
Sasa inafika pale, kwa hiyo ikuta kama kuna yai tayari iko pale inapenya kwa ndo maana watoto wa kike ni wengi.
Lakini ile inawahi inafika na penya chap.
Kwa hiyo tunaweza kusema kisayansi ni hiyo ndo sababu kubwa, na sio kwamba kichovu kichovu ile.
Lakini sasa kichofuchofu ndo ya hiyo ya mila na desturi.
Maswahili ya Maswahili tu Waswahili ndo wako wanapenda.
Kwamba ukitaka mme wako akuzalie mtoto wa kiume au ukitaka mme wako akuzalishe mtoto wa kiume, si akuzalie, akuzalishe mtoto wa kiume wewe kama mwanamke, au ukitaka wewe mwanamke ukitaka mme wako akupatie mtoto wa kiume basi kwa mila na desturi unatakiwa siku hiyo asiende kazini. Labda kama unaona kama siku zako zile zimefika kwenye danger zone.
Relax, aoge maji ya baridi.
Wanasema danger zone ile, unajua. Maana yake unatakiwa ashinde nyumbani tu.
Amerelax, anacheki movie nini, anaoga maji mazuri, anakula fresh.
Amerelax, check movie, check nini, check nini, anakula fresh.
Mwisho wa siku sasa kidogo na pia kajimu, maandalizi ya mauaji nini, piga kajimu, ananywa hata tai la meli, fresh maisha, alafu kuja kwenye show ni of course ndio hivyo.
Kuja kufika jioni. Yeah. Anakamia kweli kweli. Maana yake mtoto wa kiume anapatikana pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa Tanasha Donna Oketch baada ya kusema kwamba my lily man, why the long face, na alafu akaweka kwamba I love you love, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Fahyvanny, Nasibu Junior.
Akamtag Nasibu.
Fahyvanny bwana kukaa nyuma. Fahyvanny huyu bwana nadhani jana tuliletea story yake kwamba bwana aliona wivu sana bwana kipindi na nini.
Alibidi akimbie bana. Unajua mapenzi yanatesa.
Mapenzi yanauma.
Alafu kibaza ile unapojikubali mimi siwezi nikaachwa, alafu kaja ukaachwa, ndio unajisikia vibaya sana. Yaani unajua kwamba mimi unajiaminisha mimi huyu haniwezi.
Balaa.
Unajua ndio wakati tunawakomeshaga wanawake. Huwa tunataka tuzisikie zile za chini chini, huwa anasemaje huyu kwamba sisi mimi kwake nimefika. Alafu ndo tunakuacha. Unalia hapo, sisi tumeshapita hivi.
Huyu hapa naona Fahyvanny akaja kuweka tu vimoji fulani vya love. Unajua Fahyvanny pamoja na Tanasha walikuwa marafiki eh?
Sana sana, ya, walikuwa marafiki pindi bado yuko bongo bongo
Na huyu Fahyvanny nasikia alikuwa anatumwa na Tanasha kwenda kumzuia Hamisa Mobetto asicheat na mpenzi wake Diamond Platnumz.
na mpenzi wake. Kwa hiyo anamwambia neno, kamwambia wewe si rafiki yako.
Mwambie rafiki yako kwamba mkome Diamond.
Mimi nampenda. Unajua kuna video fulani hivi, kuna video fulani ambayo Diamond yupo na Tanasha. Diamond yupo kifua wazi, alafu Tanasha ana simu anakuwa anapiga. Diamond akimbusu hivi, yani Tanasha anasimka, ni huwa anaipenda sana kuangalia, sema ni alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda.
Walikuwa wanapendana.
Alikuwa anapendana sana. Lakini ndio hivyo bana. Fahyvanny Jini Mkatakamba aliingia kwa spidi zake akapita naye.
Jini mkatakamba. Spidi za motokaa. Unaona? Kwa kweli ndo hiyo story ambayo tumeamua tukusogezee, na wewe unaweza ukaweka hapo maoni yako bwana kwamba unasemaje. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu Pendwa Together, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao, tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia.